My good, good, good people. So mi naitwa Lady TY. Jumapili ya jana tulishuhudia msanii wa muziki na mmiliki wa record label ya Konde Gang, Harmonize ama Rajab, akienda kanisani na kusikiliza mahubiri, lakini vile vile akipanda on the stage kuongea na waumini wa Pastor TONY KAPOLA. Kumbuka alifanya tukio hilo siku ya Jumapili baada ya kuhudhuria kwenye kanisa la mchungaji ama Pastor TONY KAPOLA. Asante sana kwa ambaye una take time yako right now kunitazama kupitia Rick Media. Hii hapa ni E-Trending, tukipewa shavu ama support za kutosha na Mtashi Motors, bila kusahau Webline Computer pamoja na Magic Builder. Behind the camera ni YBN. Sasa siku ya jana Jumapili, matukio mengi sana ya kiburudani yametokea. Kulikuwa kuna tuzo za MTV EMA, so Tyla ndo katisha kinoma noma, lakini hapa nyumbani Tanzania ama Dar es Salaam bwana, tukio lingine ni la msanii wa muziki nchini Tanzania na mmiliki wa record label ya Konde Gang, Rajab aka Harmonize aka Tembo, alihudhuria kwenye ibada ya Pastor TONY KAPOLA. Yani alifika kwenye kanisa la Pastor TONY KAPOLA akahudhuria ibada, yani akasikiliza neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naye akapata wasaha kidogo wa kupanda pale jukwaani ama madhabahuni kwa ajili ya kuongea na waumini wa Pastor TONY KAPOLA. Sasa baada ya tukio hilo ambalo Harmonize yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kushare video ambazo alikuwa kanisani na kutoa neno, watu wengi waliongea vitu vingi, wengine wakianza kudoubt huenda Harmonize amebadilisha dini ama huenda Harmonize ana mpango wa kubadilisha dini. Sasa kupitia Insta story yake pia Harmonize ametoa neno kuhusiana na yeye kuhudhuria ibada ya Pastor TONY KAPOLA, huku akisema yeye ni proudly Muslim, lakini anaenda sehemu ambayo Mungu yupo, lakini apart from that hakuna mtu ama mchungaji anayeweza kumlipa hizo level, alishavuka huko. Sasa ngoja nikusomea ambacho Harmonize amekiandika kwa urefu zaidi, kisha wewe uta drop comment yako uniambie umeelewa nini zaidi. Harmonize ameanza kwa kuandika, ukimpa sikio Mungu, shetani anamwingia masikioni mwanao. Kuzunguka kuzunguka, okay? So hata ukisema haumsikilizi shetani, bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. I just went to be there, God speak. Also, a lot of going on in this world. Inanichekesha kuona baadhi ya watu wakidhani nimelipwa to be there. Lol, hahaha. Sishangai cause nobody knows when B level. Akaweka na emoji za pesa. Hakuna mchungaji anayeweza kunilipa au kuninunua imani yangu. Nishavuka huko. Proudly Muslim, forever I'll be going God, okay? Forever I'll be go to church, hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be good person, hiyo person sasa, and make money, keep it, how to spend it. That's how my mind tell me right now. Big 30. So huyo ni Harmonize ambaye amefikisha miaka 30 akikwambia Big 30, yeye ataenda sehemu ambayo Mungu atakuwepo, yani sehemu ambalo kuna neno la Mungu, basi yeye atakuwepo pale. Sehemu ambayo kutakuwa kuna mafundisho ya Mungu, basi yeye atakuwepo pale. Huenda pia basi hata kolabo zitakazoanza kutoka na Harmonize right now Big 30 ni zile ambazo pia waumini ama waimbaji wa nyimbo za Mungu Injili watakuwepo. Sasa Harmonize kaandika hivi huku maswali yakiwa ni mengi sana. Huenda Harmonize ipo siku atabadili dini na kuwa Mkristo, lakini yeye amesema ni Muislamu. Utakumbuka pia Harmonize wakati yuko na mahusiano na mwanadada Posh, alishawahi kuwa anaenda kanisani mara kadhaa hivi, na alisema anafurahi sana kwenda kanisani na mpenzi wake. Huenda hii ndio chachu, baada ya kuachana basi kuna kimuhemuhe fulani bado anakisikia, na ndio maana bado anaenda kanisani na kusikiliza neno la Mungu. Lakini wakati pia yuko na Kajala, Kajala alikuwa ama bado ni muhudhuriaji mzuri sana wa kanisani na nyumba za ibada, na amekuwa akishare na sisi picha zake akiwa nje ya kanisa. Sasa wakati pia Harmonize yuko na Kajala walikuwa wakisali wakati ule wa kupanda on the stage, kabla hawajapanda pale wanashusha neno la Mungu ama kumuomba Mungu awasaidie waweze kufanya show yao vizuri na kumaliza vizuri. Huenda wapenzi wote ambao wamewahi kuwa na Harmonize Asilimia kubwa pia ni Wakristo eh. Wanachangia kwa asilimia kubwa ama amechangia kwa asilimia kubwa Harmonize kuwa anahudhuria kanisani, na amesema kwamba yeye kwa wakati wote kuanzia sasa atakuwa mshiriki wa Jumapili, yani atakuwa akienda kanisani kila Jumapili, lakini haimaanishi kwamba yeye sio Muislamu. So huenda Ijumaa tunakutana naye msikitini pale tunaswali swala ya Ijumaa, then Jumapili pia tunakutana naye kanisani kwenye kanisa tofauti. So kuanzia sasa hivi tutegemee kumuona kwenye kanisa lolote lile akitoa neno la Mungu ama akisikiliza pia neno la Mungu. Kuna wasanii wengi pia tumeshawashuhudia wakienda kanisani eh. Tumemshuhudia pia mtu kama Chidi Benz alishawahi kwenda kule kanisani kwa mchungaji God Loves kule, kama sijakosea, baba yake na marehemu Nisha David, mchungaji David akipanda pale jukwaani, lakini vile vile Tausi Mdegela yeye pia alishawahi kwenda kanisani. Right now Tausi ni mchungaji, lakini vile vile tumeshaona mtu kama Mkali Wenu ambaye pia ni Muislam kama sijakosea, akienda kwenye kanisa la Joe David akipanda pale akiimba. Lakini pia kuna watangaza ama kuna wasanii ambao walikuwepo Wakristo lakini nao wamebadilisha dini, mfano kama Tanasha Donna, yeye ameshawahi kubadilisha, amebadilisha dini kwa sababu ya mapenzi. Alikuwa Mkristo nao ni Muislamu, anaitwa Asha. Then miaka ya nyuma huko mwanadada Jacqueline Wolper alishawahi kubadilisha dini kwa sababu ya mapenzi. Alipata mkaka mmoja anaitwa Dallas, so akabadilisha dini akawa Muislamu, lakini right now amerejea kwenye dini yake na kuwa Mkristo. So tunaona mapenzi yana nguvu kubwa sana hata kwenye imani. Baadhi yetu tunaona wasanii wakienda kwenye nyumba za ibada kwa ajili ya wapenzi wao na wengine wakibadilisha dini kwa sababu ya mapenzi yao kwa watu waliokuwa nao. Niambie wewe, unadhani kwenda kanisani na msikitini kwa wakati mmoja hakuwezi kubadilisha imani yako na ukachagua upande mmoja, ama kuvifanya vyote kwa wakati mmoja kuna kuweka karibu na Mungu zaidi? Mimi naitwa Leida Avote, behind the camera ni YBN. Drop comment yako kisha tu.